Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwa hiyo hilo tumeligundua sisi kama kamati ya utekelezaji wilaya. Tulichofanya sisi sasa hivi, tumegundua Ilala nzima tuna matawi 225. Sisi kama kamati ya utekelezaji tumeamua kutoa mtaji wa kadi kwa wilaya nzima, matawi yote. Lengo letu sio kwenda kugawa zile kadi bure. Zile kadi mnatakiwa mchukue kama mtaji, sio? Mnapoziuza zile kadi, yani kuondoa ile hali kwamba nipe pesa kwanza nitakuletea kadi. Sasa unampa kadi anakupa pesa. Mshanielewa hoja hapo eh? Sasa tunataka wanachama waongezeke kwa spidi sana. Lengo letu sisi kama wilaya tulisema na tujitahidi kuongeza wanachama. Kwa hiyo tumetafakari ni njia gani ya kutumia ili kuweza kuongeza wanachama. Hasa labda mtuangushe nyie. Katika matawi yote 225 ya wilaya Ilala, tutagawa kila tawi moja tutalipa kadi 50 50. Na nyie mzigo wenu huu hapa, si mnauona bwana? Hapa kila katibu anaondoka na mzigo wake. Wala tutaki sisi tumkabidhi wakata, tunakukabidhi wewe katibu tawi. Ila utafuata utaratibu. Si ndio hivyo eh? Mmenielewa vizuri? Lengo letu sisi tuinyanyue hii jumuiya. Hatutaki kusikia tu jumuiya fulani fulani, jumuiya ya wazazi inaonekana haipo kabisa. Kwa hiyo sisi tuliahidi na tumekuja kwa ajili ya kutekeleza nini? Ahadi ambazo tumeahidi. Sawa ndugu zangu. Kwa swala la kadi hilo tulifute kwamba leo linaisha, mshinde wenyewe kuweka wanachama. Kadi hizi mkizitumia vizuri, mtaweza mkawa na kadi 500, 600, kwa sababu ukiuza hizi, ukija kwa katibu utaongeza itakuwa 60. Kuna kafaida pale unapata. Itakuwa 60, baadaye utakuja itakuwa 100, baadaye itakuwa 200 mpaka kuendelea. Ni matarajio yetu tukirudi tena hapa, tukute sasa kila tawi lina kadi 500 kuendelea, kutokana na mtaji huu ambao tunawapa. Sawa ndugu zangu, ni utaratibu ambao tunatakiwa tujiwekee kwenye matawi yetu, kwamba kama tulirithi male mabuku ya wanachama, na sisi tusikubali kuwa na ule urithi wa watu ambao hatuwajui. Sasa tuanzishe mfumo sasa wa kuwaita wale watu na kuwasajili kwa namba zao za simu. Siku hizi kuna ile kuweka mpaka na picha, sio? Tuwasajili kwa namna ile upya, tutapata database nzuri. Kwa hiyo utakuwa na namba ya simu pale. Kwa hata ukiamua kutengeneza sasa group au kutuma message, namba za simu pale unazo, kwa hiyo utatuma moja kwa moja message zako zinaenda kwa wanachama wako wote. Kwa hiyo ni sisi sasa kwenye matawi makatibu tushirikiane pale na kamati zetu za utekelezaji kutengeneza mfumo mzuri wa kuhakiki wanachama wetu. Tusije tukawa na hesabu feki. Nasema una wanachama 2000, kiuhalisia una wanachama 500, sio? Kwa hiyo makatibu watusaidie kwenye matawi kwenda kutengeneza mfumo mzuri. Mkitengeneza ule mfumo vizuri, utakuja kata kata, utakuja wilaya. Kwa utakuwa na wanachama ambao ni sahihi, tusio na hesabu ambazo ni za uongo. Lakini ni fedheha sana ambao tumetembea kwenye kata nyingi, unakuta chama kina wanachama 10,000, wazazi wana wanachama 2000 au 1000. Wengi tulipokuta huko 1900, wachache sana. Lakini tunajiuliza kwa nini? Kwa sababu sifa za chama ili uingie kwenye chama ni sawa na sifa za mzazi, kwa sababu unaambiwa uwe na miaka 18 kuendelea, na chama ni hivyo hivyo. Jumuiya nyingine hizi zina mipaka, sio? UWT lazima uwe mwanamama. Vijana mwisho miaka sasa hivi wamesema 40 kanuni mpya, lakini ilikuwa 35, sio? Lakini sisi ukishakuwa na miaka 18 ni moja kwa moja, hakuna limit tena. Kwa sisi at least kikawaida tungetakiwa kama chama kina wanachama 10,000 na sisi tuwe na wanachama 10,000. Kwa sisi tunatembea na kauli mbiu moja kwamba sasa hivi tunasema wazazi shina kwa shina. Maana yetu ni nini? Maana yetu makatibu kwenye matawi muende mkadili na wenye viti wa mashina, wale ndio wenye watu, muende mkasajili watu kule, mkawapate watu kule. Itasaidia sana kutuongezea wanachama kwa haraka, kwa sababu wenye viti wa mashina ndio wenye watu, anajua nyumba ile anakaa nani na nani na wako wangapi. Inawezekana wako kwenye tawi lakini huwajui. Kwa hiyo tukifanya ushirikiano na wenye viti wetu wa mashina, hii jumuiya itanyanyuka haraka sana na wanachama wataongezeka kwa haraka sana. Kwa watu wasihi muende mkashirikiane na wenye viti wa mashina ili kuongeza wanachama. Lakini vile vile Bwana Majeshi pia alizungumzia swala la ofisi. Jamani, sisi tu declare interest. Sisi kama wilaya tulisha declare interest sana kwamba sisi tuko tayari kuchangia ofisi kata zote 36. Na ziara yetu tunaofanya kote tumechangia. Ila tunashindwa kuchangia pale ambapo hakuna eneo au nyewe wenyewe hamjafikiria kuanza. Sawa eh? Tumepita pale Buyuni.
Kipindi cha kwanza tulipita tukapeleka matofali 400. Juzi tumepita wameshamaliza kujenga, tumepelekea mbao, mabati almost 1,600,000 kupaua. Tumepelekea kutoka kamati ya utekelezaji. Leo nimeambiwa walikuwa wanapaua. Tumeenda Zingiziwa, tumepeleka pale mifuko 10. Tumeenda Majoe, tumepeleka mifuko. Jana tumeenda wapi? Yaani kata zote ambazo tumezunguka ambazo zina maeneo, kote tumetoa michango yetu. Kwa hiyo hapa changamoto ni eneo. Nilikuwa naongea na katibu hapa, mnasema kuna eneo pale, lakini namuuliza mmeshaliomba eneo? Ananiambia hapana, tuliomba uongozi uliopita haukutujibu. Kubwa sasa hivi bado hatujauomba. Eneo la mtu ni mali ya mtu, si ndio hivyo? Cha msingi cha kwanza hapa Ukonga, ombeni chama pale ile eneo hiyo sehemu iombeni. Mpewe kwa barua ndio tuanze kujenga. Sawa ndugu zangu? Kwa sababu ofisi hili tutajenga, lakini tunawachia nyie tena. Muombe eneo, mkubaliwe eneo kwa ajili ya kujenga, tukae tuzungumze jinsi ya kujenga ofisi pale. Ni aibu kweli kuja hapa bila ofisi. Unakuja hapa hakuna ofisi, katibu hana ofisi, hata ukimtafuta mpaka mfuate nyumbani kwake, si ndio hivyo? Sasa hii fedheha kwenye jumuiya yetu kubwa kama hii. Kwa hiyo niwaombe sana kata, fuatilieni ile eneo, andikeni barua ya maombi, mpewe ile eneo kwa maandishi kwamba hapa jengeni ofisi ya wazazi, wenzenu kule wanajenga. Lazima tukubali kuacha alama, si ndio hivyo bwana? Wewe katibu miaka yako mitano umeacha alama gani? Lakini mzee Kilindi alitoa ushauri mwingi mzuri sana. Hii ambayo nafikiri na dada nani mamangu mkwe ameirudia hivyo hivyo. Changamoto kubwa, viongozi wengi waliwekwa kwa ajili ya kuweka wengine. Mtu anapewa kadi, hajui hata utaratibu wa chama, hajui nini, lakini anaambiwa ili mimi nikigombea nichaguliwe, maanake nakuweka wewe. Hasa yule mtu automatically ameingia pale kwa mkataba, sio? Mkataba wake ulikuwa kumchagua mtu fulani. Mkataba wake unaisha baada ya uchaguzi. Maana baada ya kukuchagua wewe umeshakuwa kiongozi, yeye hana kazi tena. Kwa yule mtu hana maumivu na chama. Si mnaelewa vizuri wazee wenzangu hapo? Kwa hiyo mimi nimuombe katibu, hebu chakateni haya matawi. Kuna kijana mmoja aliongea vizuri sana, wewe bwana pale. Hebu pitieni kwenye matawi, angalieni madhaifu, fumueni kule kwenye jumuiya, anzisheni sehemu hamna viongozi, wekeni viongozi wapya, toeni taarifa wilayani kuliko jumuiya ibaki na heng. Piteni kwenye matawi, angalieni hapa kamati ya utekelezaji ipo, kama ipo hebu tuitieni tuione. Inawezekana nao waliingia tu papo na kuondoka, wameenda kwenye shughuli zao. Kwa jaribuni kwenda kufumua nini kwenye matawi ili tuweke viongozi ambao watatusaidia kuinua hii jumuiya. Ni siasa. Hata huyo mama wetu tunayesema alinyimwa ni kwa sababu ya siasa. Inaonekana alionekana kuna kitu anataka, sio? Hii inaturudisha nyuma sana, viongozi wetu baadhi kutokujiamini. Mimi nimeshukuru sana mamangu Violet ameongea kitu kikubwa. Unajua ni wengi walikuwa wanatamani kuwa leo lakini hawapo. Yaani usimuumize mtu kwa ajili ya 25 kwani hujui maisha yako ya kesho yako wapi. Ni kitu kibaya sana. Watu wanafikiria 25 lakini wanachukua mpaka nafasi ya Mungu. Wanashindwa kujua uhai wetu, pumzi yetu ameshikilia Mungu. Wanajua kuna watu walitamani 24, kuna watu walitamani 25, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo hawapo. Na sisi hatuzijui kesho zetu. Tuache watu wafanye kazi. Yule Ema alionewa tu kwa sababu ameonekana kwa nini anaenda shule. Maana yake kuna kitu anakitaka, sio? Sasa tukienda hivyo tutakuwa tujengi chama. Tutakuwa tunakiumiza chama. Kwa sababu mtu akitaka kufanya kazi kwa nafasi yake aliyopewa anafungwa miguu. Kitu ambacho ni kibaya. Kazi ya Ema ni elimu na mazingira, lazima aende shuleni. Hasa elimu ataijuaje bila kwenda shuleni? Atasimamiaje elimu bila kwenda kuona mazingira ya shule? Kwa hiyo mimi ni washauri wale viongozi ambao wako madarakani, tuache tabia ya hofu.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.